Nasema amjambo wandugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka, kama vile mnavyosikia na kama vile mnavyoniona na kama vile mnavyojua. Muda huu ni muda wetu wa habari, lakini nikianza kwanza nikiwaambia mchana ilipita namna gani, nikianza nikiwaambia ya kwamba Kolo nawapenda kabisa kama vile mnavyojua, eh? Nikiwa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel kabisa, nikiwaambia kama mambo iko namna gani kwenye muko. Watu wa Uvira biko wae, watu wa Mulongwe biko wae, watu wote wa Bukavu tunawasalimu kabisa. Kuna ndugu yetu ambaye aliniambia kabisa, mimi ni mtu wa Bukavu na ninaishi nimeishi Amerika na niko kabisa mtu wa Bukavu, na mimi nasema kabisa watu wote wa Bukavu tunawapatia jambo, na watu wote ambao wanakuwa Amerika kabisa, wakongomani wote Amerika nasema jambo, na wakongomani wote France, Belgique, Canada, kule kote tunasema jambo. Nakwambia tu kama mambo iko matata kabisa, wazalendo wanaendelea kabisa na kukatala kabisa takataka ya kwamba Grave Kambale abamtaki kabisa katika mtaa wa Uvira, na ikiwa mzuri wamtoshe kabisa, wamtoshe takataka, awamtaki huko Uvira kabisa, kama vile tunavyokuwa tukifuatilia mambo yanayopitikana Uvira. Na wanasema ya kwamba ikiwa hakuna solution itafika saa kenda, yani masaa ziko mbele, saa kidogo ziko mbele, yani ikifika saa kenda wajamtosha, yani itakuwa ni journée paralysée, omwe vitu vyote vinaharibika, paske wazalendo wanasema hawatakuwa wanakufia kitu kisha wakikutana ile kitu biko wanavunjikia bure, mwingine anakia na bibadilisha. Buvira inabakia mwingine ambayo iko na sécurité, maana inachungwa zaidi sana na wazalendo mu Plaine de la Ruzizi, ikiwa kabisa na mumikono ya Makanaki pamoja na Yakutumba akitengeneza kabisa commandement hapa mulinye ya Uvira. Lakini sasa tunashangala FARDC inaleta wengine batu aseme hapo njo banakia leta sasa sécurité tena muvile ya Uvira, aseme batatumika pamoja na FARDC hapa kabisa. Bazalendo bote pamoja na raia wa Uvira na société civile wanasema hii ni maelenu ile kabisa, tushabashiba, tunabayua, tunayua gisi munaojishaka mingini. Sasa hapa Uvira hatutaki bile, mtuache shi na bazalendo hapa. Yani watu wa Uvira wao wanataka wazalendo wabaki pembeni yao wasitoke, maana Uvira iko bien sécurisée avec les wazalendo. Na hapa hii politique ambayo imeletwa ni politique ya kuona Uvira inakuwa ni kankala, yani kusudi watoke Uvira inakuwa ni nguvu. Sasa wanaanza leta jeu politique ya FARDC kukamata tena Uvira, kukia tena Uvira wakamate commandement ya guerre. Hapa kabisa mambo inakatala, jibu inasema no, no kabisa. Na hapa in commandement inatoka kwa Pacifique Masunzu, ndio alimtia pale, lakini wanamwambia hatutaki hivi kabisa general, ututoshe huyu mtu atumpendi kabisa hapa, tunataka kubakia na wazalendo peke yao wakiongoza vita hapa Uvira. Sababu FARDC tongoza vita yenye haijue pigana, tukwe tunaambiana ukweli. FARDC haiyue pigana, haina technique ya vita. Nikisema vile siyakosea na msinipige majiwe, na sibaambia seme tukatale FARDC, njo jeshi tuko nayo, lakini tuitike bulema ya jeshi yetu, tuitike puisque kote kwenye tuliona, niliona Nord Kivu, Goma, niliona tangia Bunagana, ni ma repli stratégique njo vita yabo. Repli stratégique tangia Bunagana, Kiwanja, Rutshuru, Kanyabayonga, Kirumba, kule koti Ishasha kule kote ni marepris stratégique mpaka kisi walikiango banabafikia Goma, bakafanya repris stratégique ya kutoka Goma mpaka Bukavu, ni repris stratégique. Donc ni kusema FARDC hayatakaki. Hakuna siku FARDC shalamuka busubuhi ase nenda attaquer, banachungaka bunyo bakie kwa attaquer. Unakutana hii marepris stratégique ya FARDC haizituongoza, hapana. Mais bazalendo muliona ka attaque kabo kamwa ka Bukavu, malgré que abakukamata Bukavu asema bakie ndani, mais balionyesha action 5 pere yote bakalalisha kwanza chini pale ku TV mulibiona. Ile njo ma action zenye shi tunataka ma action zenye zitaonekana mumacho ya batu, mumacho ya opinion internationale, zitaonekana mahali pote, baseme kweli bakongomani biko wanajipigania, bazalendo biko wanafanya kazi. Mais vitu ya kusema no, tuko bishi tulifanya formation militaire Kitona, tulifanya formation militaire Uvira, kama tulifanyia wapi bile shia hatuko mwabile kwanza. Saa hii haiko problème ya formation, saa iko likambo ya mabele, haiko problème ya formation. Kama unapiga mashite kule ku formation, hapa ni kuvita sasa, hapa tufukuze adui akimbie. Hapa mimi nabambiaka kila siku vile wanafanyaka ku formation bila vikuwake vita inapiganiwa na discipline, vita inapiganiwa na commandement, na vita inapiganiwa na force ya roho, esprit. Kama una esprit hawezi pigana vita. Kama hauna commandement, discipline ya commandement, au ausikie commandement, hawezi pigana vita. Na kama hauna kujitoa hawezi pigana vita. Nyi munatuletea masomo, ndio masomo ni bien, kusoma ni mzuri, tunashukuru sana kwa masomo yenu, lakini haitusaidie kitu, ni marepris stratégique avant que adui akufikie. Unakutana adui ashakwambia, anakwambia niko fasi fulani, weye directement kishisikia tu ku réseaux sociaux wanasema adui anafika fasi fulani. Manake mbio moya mambana bango gra rali moya ya nguvu sanya hatutaya kwenye utarudilie. Wakutana mtu kuna nafanya mabilometre na mabilometre ya repris stratégique, kisha ukishaachia adui pale atafanya nini? Si atakamata. Akisha kamata pale utamtosha ako, jibu inakataa. Ni hatari sana kabisa. Hii inaleta haya ku basoda, inaleta haya kabisa, inaleta haya, inaleta haya kabisa. Tunaona gisi munavalaka kabisa, ewana mko munavala butamu kabisa. Tuliona kabisa Kinshasa gisi muna utazasi ni marobo ndio ziko natembea munjia. Tunaona mamunition muko nayo, tunaona magari malogistique zenye Fatshi aliuza zile magari za ba Americain. Tunaona madrone zenye muko nazo, tunaona, tunaviona. Mais sasa binatusaidia nini? Hakuna. Fatshi wa watu wanafanya nguvu yote, ba garde républicaine banavala mzuri, ba navale banavala mzuri, défense navala mzuri kule Kinshasa ewani kabisa, mubarabara yote muko munatakatisha barabara kabisa, munaonesha kabisa kama njo basuda tulikuwa nataka aba Mukongo, lakini sasa tubatie sasa mugere sasa. Bwana, mimi nakwambia hatari sana. Sasa unajiuliza ile mamaske munavalaka, Ile mateni ya kuogopesha kabisa, unaona mtu anavala unasema ndio. Unajua sasa vile vyote viko na faida gani? Kisha unaona venye mko unapigana nabo, sio unaona hivi mumacho. Nawaza hata na mimi na ngumi aweza hata nipiga. Kisha wewe uko suduku jitu kabisa ya mwanaume burefu kule pa uko na kisamsi moya ya nguvu kabisa, unasema huyu mtu ana ewa ananyangula chuma kabisa. Me kukomba sasa chini vinakushinda. Hapa ndio kwenye FARDC tuko tunaona kabisa wapi. Me bazalendo biko na ba jeune garçon benye abana ta bunduki.
Benye biko ndio na mikuki me kenye biko wanafanya tuko tunakiona, bana neutraliser M23 pale Uvira, Bana bare njia za adui zote huku za matubimbi, banaua adui mpaka adui anasikia kabisa, anapata cha mtema kuni. Me nyinyi mko na kila kitu, mablende zenye muliacha hapa Goma sasa njo za mingi sana. Mateni mulivula mateni mkatupatupa hapa pale ku MONUSCO pale, mimi nakwambia teni ilikosha kwa tapia mbarabara, teni na ima antibali matapia mbarabara kwenye tuko na ba soda bapata hapa ba mzuri kabisa, wenye unaona soda unasema ndio, me kukomba anakimbia. Alo atujue tutaweza sema nini, lakini tukue tunajipiga na shie kofi wa Kongole kwa hii kujipatisha haya na kupatisha mama patrie yetu haya. Hii ni kupatisha mama Kongo haya. Hakuna vyenye president akufanya, hakuna, anabapatia kila kitu. Alors wakati yenye nabapatia kila kitu, menyia mutosheki. Tuliona dépôt d'armes yenye mulikuwa munachimbia fasi moya hivi, ile video na kama ningali nayo cheze, unaona donc ni dépôt d'armes kabisa ilikuwa iko bombe, mukwamo sardine, mukwamo na mai na mabiscuit, muko maarmes za sophistiquées mupya, maboxe mupya, mamashini gani mupya, kisha munataka tena Fatshi abapatie nini? Yote mulienda tu mkatia mubudongo pale pa, kisha munakimbia adui yake kamata. Heureusement bazalendo bakabianguka hako, kama balibebebaka sikumbuki. Unaona kama hii ni bitu mwenye haiko bitu ya mzuri kwa mtele, bandugu yangu. Inabidi tufanye nini? Tujenge nchi yetu pamoja na upendo. Kupenda nchi njo kitu ya lazima. Wakati unapenda nchi utajipenda na weye. Uvira leo population inashimama inasema no, hatutaki Kambale, hatumutaki kabisa, arudie kwabo kule kwenye anatoka. Lakini shi hapa situtawale, tunataka kubakia na wazalendo wetu. Amani ilikuwa. Lakini leo wasiwasi nashinda muvile ya Uvira juu ya nini? Population ya Uvira inasema no, hatutaki hapa. Na mwele kavuyo vile adui anaweza pata jinsi ya kukuya. Unaona kama FARDC iko ina créer makavuyo juu ipatie adui nafasi. Ndio vile tunaweza sema ile ni kucréer fuyo juu adui apate nafasi. Wandugu wapendwa, mutaponda subscribe yenu, mufanye share kabisa kwa watu wengi. Sema bravo kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuata. Leo huku ngambo za Nyiragongo kabisa masasi inaendelea kusema huku kabisa, na kabisa inaonekana wasi kabisa. Huyu ni Janvier Karairi pamoja na General Kamanzi Laurent. Aha, kabisa huku minona wanaacha rage kabisa hapa Munyiragongo. Na kabisa vitu viko vinaenda mzuri na tunajua kama Mungu ataendelea kusaidia. Komanda Masunzu tunakwambia kama tosha huyu mtu hapa Uvira asilete fuyo. Bukavu watu wanasema tunachoka na kufanya baisha tunachoka na kuchunga wazalendo. Ndio vile wanasema pardon, wanasema tunachoka na kuchunga wazalendo. Banaikala sasa yuko wanachunga, waangalie kwenye Musa atatokea wala kwenye Yesu atatokea. Unaona kama hii ni kitu mwenye iko très grave. Bukavu mamaiti zinakuwa mingi kabisa, mchalamuka Asubuhi unalamuka unakutana maiti wanakufa, hautayua wanakufa na nini, hautaena ni mwiko na baua, kama ni brigade lamuka Bukavu yua. Alors hivi vitu hatukubionaka mbele, hatukuwa tunabiona hivi Bukavu. Bukavu niko fasi kwenye lisasi ya ili yake. Bukavu iko fasi kwenye ewa niko na solidarité mwa ya nguvu. Bukavu wanayua droit de l'homme. Alors tunashangala sana kuona batu banaisha kabisa, ba jeune ba mingi sana ni ba jeune benye biko banakufa kufa kiolela. Hatuyajua byenye aba biko na bawa biko wanatafuta kabisa, mpaka sasa hivi hatujajua kabisa ni kitu gani kinatuma biko bana baua. M23 c'est comme si iko na mpango ya kuua bakongomani ba mingi juu iplante bengine ba Rwandais hapa mu Sud Kivu. Bazalendo bamekamata bapiganaji ba M23 Twirwaneho kungambo za Fizi, banakamata 5 pere kabisa, yote banaikamata na kubabeba mupori kabisa, hapa kichwa kinakatika kabisa. Na hatuna prison, ndio vile bazalendo wanasema nabo habana prison, ni kupiga fimbo, piga shenzi na kuharibisha, kuua. Hapa ni hivi kabisa. Mwenga akuyagusiwa kabisa, basi badanganya se Mwenga ishakamatiwa, Mwenga yakamatiwa, basi badanganya seme Tubimbi ishakamatiwa. Hata Walungu akujakamatiwa. Yani ni kusema ya kwamba yote yenye mko mnasikia oh, Tubimbi, Walungu, hakuna. M23 iko hapa Kamisimbi, njo kwenye iko Kamisimbi, njo kwenye iko. Na ngambo za huku Plaine de la Ruzizi M23 iko Nyangezi, na hapa hatuyajua kama vitakuwa namna gani. Me FARDC kupitia wasoda wengi ambao wametoka ngambo za Kalemie na kuja wamesha kufika, na hapa kabisa bitu bitakuwa mzuri sana. Bitakuwa mzuri sana hapa mjini Goma, bitu binaendeka mzuri kabisa. Uchuruzi, watu wanashaanza kuchuruza, maduka zimefungua, hata soko ya Virunga imeanza kukua, wamama wa Ndagala na wengine wa Mikebuka hata na wa Makayabo kabisa, banachuruza kabisa, lakini franga njo hakuna. Franga hakuna. M23 imefungua banki yao banaita Banque du Kivu. Hapa sasa mkuwe na attention bandugu yangu, franga zenu zisikuliwe. Banque du Kivu imefunguliwa na M23, na hapa kabisa watu wanakuwa na boga ya kutia franga zao mule mu banki ya Republique du Kivu, ndio ile wanasema aseme Banque Nationale du Republique du Kivu bameifungua tayari, na banaanza kusema ya kwamba watu balete pesa batie mu compte bancaire zao zianze kutumika na mengine yote itakuwa mazuri. Hapa kabisa watu wanaanza kujiuliza eske réellement haiko njia, Haiko njia ya kuwakula franga, eske haiko njia ya kukamata franga zao na kuzifungia? Mufanye tu njo angalisho. Nyi wenye mko munenda tia kumbanki du Kivu, basi binawaona. M23 inalomba Equity, inalomba na ingine mabanki kufungua milango yao masaa 24. Donc 24 heures bafungule kabisa bila shida. Eske hii réellement itatembea itakuwa vile vile? Wandugu wapendwa, ni kuambia tu kwamba musivunjike moyo, Bukavu itakuwa itagombolewa tu. Bukavu itagombolewa tena mzuri sana. Ukombozi wa Bukavu uko karibu, tena karibu sana, wandugu wapendwa. Najua kama Mungu atasaidia na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi.
La patrie ou la mort, wazalendo walisema. Yaani ni kusema hakuna boga na hakuna kabisa cha kuzuia Bukavu isikamatiwe, ila tunajua kama dunia gisi konenda mbele na ndio vile vitu navyo viko vinaenda mbele. Wazalendo wamesema ya kwamba.